Miti inaanguka, mfumo wa maisha ya viumbe unaharibika na miundombinu inaharibika. Mazao hayastawi na upatikanaji wa maji ni mdogo. Hakika dunia inabadilika kuwa sehemu ya kifo. Hakuna muda wa kufanya kazi. Hebu vuta taswira, nani angependa kutumia maisha yake yote kukaa ndani pasipo kutoka nje, kulala kitandani na kuhema kwa shida? Hii ni ingekuwaje? Na hivi ndivyo itakavyokuwa pale dunia itakapokuwa na ukubwa sawa na ule wa jua. Kila mtu anatambua jua ni kubwa. Hebu litazame, na hapo lilipo ni kwa umbali wa kilomita milioni 150. Hebu vuta picha, ingekuwaje kama lingekuwa karibu na uso wa dunia? Wacha nikutoe hofu. Jua linabeba uzito 98% ya ulimwengu wetu wote wa nyota na sayari. Na kama ukifanya kulinganisha uzito wa jua kutoka gravity ya dunia, basi tambua jua lina uzito zaidi ya milioni 1 ya ule wa dunia. Na kwa makisio, ili upate uzito kamili wa jua, ingechukua sayari za dunia milioni 1,300,000 kupata uzito na ukubwa wa jua. Basi ingekuwaje pale dunia moja tu kuwa sawa na ukubwa wa jua? Kwa hakika dunia ingekuwa ni sehemu ya tofauti sana pale inapokuwa sawa na ukubwa wa jua. Mabara yangeongezeka kwa ukubwa na mahitaji yangeongezeka katika jamii zenye watu idadi kubwa. Lakini pia kumiliki ardhi kubwa yenye gharama nafuu ingekuwa ni rahisi sana kama ilivyo tofauti na dunia ya hii ya sasa. Zingatia, kina cha vyanzo vyote vya maji kama vile bahari katika dunia yetu vingekuwa vifupi na kusababisha maji kusambaa katika sehemu kubwa ya dunia. Na kama unavyojua, ni rahisi sana kwa ndoo kutunza maji yasikauke kuliko kumwaga maji yasambae, hakika yatakauka. Maisha ya viumbe katika bahari yangekuwa magumu kwa sababu ni rahisi sana kina kifupi cha maji ya bahari kupata moto. Vyanzo vidogo vya maji vitakauka, kitu ambacho kitasababisha wanyamapori kulazimika kuhama kila mara kutafuta maji kwa umbali mrefu, kitu ambacho ni hatari kwa maisha yao. Binadamu nao watakuwa katika hali ngumu. Vita baina ya watu itatokea katika kugombania maji madogo yaliyopo. Mimea itashindwa kustawi bali kukauka. Ili mmea uweze kustawi kwa kuvuta virutubisho, unahitaji kiwango fulani cha udongo ili kumea na kustawi. Basi kama ilivyo katika maji, udongo ungekuwa na kimo kifupi, na kimo kifupi cha udongo inamaanisha mimea kutokuota ama kupata shida kuota. Chakula kitakuwa tabu sana kupatikana na uhitaji wa chakula utaongezeka. Lakini pia kuna jambo ambalo hatujalizungumzia hapa, na ukifanya hesabu, maisha katika dunia yasingewezekana. Ingawa ni ngumu kufikiria dunia kuwa sawa kwa ukubwa na uzito sawa na ule wa jua, isingehatarisha dunia peke yake, bali ingeharibu mfumo mzima wa jua, yani solar system. Dunia kuwa sawa na ukubwa kama ule wa jua, hakika mwezi tungeupoteza. Lakini pia kwa uzito mkubwa wa dunia ingepelekea tanzu ya mvutano kuwa kubwa na yenye nguvu zaidi. Na kwa mantiki hiyo, tanzu ya mvutano wa dunia ingekuwa mara 28 zaidi ya ile ya sasa. Hakika kungekuwa na mabadiliko makubwa sana duniani. Wacha tuvute picha kubwa zaidi. Kama hulitambui, basi ulitambue sasa. Kinachosababisha nyota zote na sayari zote kulizunguka jua katika mfumo mzima ni kwa sababu jua lina uzito mkubwa mno. Tanzu yake ya uvutano, yani gravity, inalazimisha sayari na nyota zote kulizunguka katika mwili wake. Mpaka sasa jua lina uzito 98% kuliko vitu vyote vilivyo ndani ya mfumo wa jua, yani solar system. Sasa kama dunia ingekuwa sawa na jua, basi jua pamoja na dunia Vingekuwa na uzito asilimia 49 katika mfumo wa jua, yani solar system. Je, hii ingepelekea mifumo miwili ya jua na dunia kuzungukana? Vipi kuhusu sayari zingine? Kwa namna gani mfumo huu mpya wa dunia na jua ungeathiri sayari zingine? Vipi kuhusu mihimili, yani orbits za sayari zingine? Je, sayari na nyota vingeanza kuzunguka dunia? Je, kiasi kikubwa cha gravity, yani mvutano wa dunia, utasababisha vimondo kuongezeka kuvamia dunia? Niseme tusifikirie tu kuhusu vimondo, kuna mengi zaidi yatakumba dunia. Satelaiti zote zitaangukia dunia. Madaraja yangevunjika na kuongezeka kwa gravity. Ni mimea mipana na mifupi ndiyo itakayosalia katika uso wa dunia. Vinginevyo vingine vyote vitavunjika kutokana na ongezeko wa uzito wa dunia. Uzito wako ungeongezeka mno kiasi kwamba ungeshindwa hata kutembea. Hebu fikiri, kama kwa sasa una uzito wa kilo 50, basi tambua ukubwa wa dunia ukiongezeka utakuwa na uzito wa kilo 1400. Gravity inapoongezeka na kasi ya muda inapungua. Hivyo ingewezekana maisha yako kuongezeka, walakini maisha yako yote ungetumia kulala kitandani. Kwa bahati nzuri, dunia haitakuja kamwe kuwa na ukubwa sawa na jua. Niseme kutokana na tafiti za wanasayansi, dunia kila kunapokucha inazidi kuwa ndogo, anga linazidi kupungua, maelfu ya tani za uzito wa dunia zinazidi kupungua kila siku. Hivyo vuta pumzi taratibu na kuwa mwenye furaha kwa sababu si rahisi. Kumbuka, ukubwa mara zote haumaanishi ubora. Lakini maisha yatakuwaje pale jua lingekuwa dogo mno kuliko dunia? Hiyo ni hadithi ya ingekuwaje ya siku nyingine.